Hii ni Kill TV Online, karibu tena katika session ya tafakuri. Leo nataka kushare na wewe tafakuri yenye anwani inayozungumzia madhara ya kutawaliwa na hasira katika maisha yako, ambayo imetayarishwa na Mwalimu Joel na kuleta kwako nami Mwalimu Ramadhani Hamza. Moja ya vitu ambavyo vimewakosesha watu wengi sana fursa katika maisha yao na labda hata kuwaharibia mahusiano walionao na watu wengine ni kwa sababu ya kutawaliwa na hasira katika maisha yao. Hasira ni sehemu ya hisia ambazo mwanadamu anazipata, lakini unaposhindwa kuzizingatia na kuzitawala zikaanza kukutawala, zinaweza kukuletea madhara makubwa sana. Sasa kuna namna mbili ambazo watu wanashughulika na hasira. Ya kwanza tunaita anger explosion au kulipuka kwa hasira. Watu wa aina hii huonesha hasira zao pindi wanapopatwa na hiyo hali. Lakini namna ya pili ni anger repression. Watu wanaotumia namna hii huwa na kawaida ya kukandamiza au tuseme kuzuia hisia zao, lakini changamoto ya kufanya hivyo inakuwa ni kama vile mtungi wa gesi unaolazimishwa kuingia gesi nyingi, baadaye unaanza kuja kulipuka. Sasa kuna athari ambazo zinaweza kuambatana na kutawaliwa na hasira, na miongoni mwa athari ambazo anazipata mtu mwenye kutawaliwa na hasira ni kama zifuatazo. Athari ya kwanza inaweza kutokana na kutawaliwa na hasira ni kufanya maamuzi yatakayokufanya ujutie. Watu wengi sana waliofanya maamuzi wakiwa na hasira wamejikuta wakijutia maamuzi yao, kwa sababu unapokuwa na hasira mara nyingi unafanya vitu au kusema maneno bila kufikiri. Hii ni kwa sababu mtu anapokuwa na hasira ni kwamba akili yake inakuwa haifanyi kazi, badala yake hisia ndio zinachukua nafasi. Kwa hiyo mara nyingi watu wanapokuwa na hasira wanajikuta wakifanya maamuzi au kuzungumza maneno ambayo sio mazuri ukilinganisha na muktadha. Labda mtu anaweza kukuambia kuanzia leo tusijuane, au labda kitu fulani sifanyi tena. Maadamu mtu huyo atazungumza au kufanya mambo ambayo mwisho wa siku akitulia anaweza kujutia. Kwa hiyo unapokuwa na hasira ni rahisi sana kuchukua maamuzi ambayo mwisho wa siku unaweza kuja kujutia. Athari ya pili inaweza kutokana na kutawaliwa na hasira ni kuharibu mahusiano, hasa na watu wako wa karibu, na hii inaweza kutokea mara kwa mara. Wapo watu wengi sana wapo katika changamoto ya kukosana na watu wengine. Wapo watu ambao wameshindwa kudumu kwenye mahusiano kwa sababu ya kutawaliwa na hasira katika maisha yao. Hawa watu wanajikuta kila wakati wanapokuwa na hasira wanashindwa kujizuia na kutamka maneno mabaya au kufanya vitu visivyostahiki kulingana na muktadha ambavyo vinaharibu mahusiano. Kwa hiyo kwa staili hii tunaweza kusema kwamba watu wenye hasira mara nyingi sana wanakuwa ni watu ambao hukimbiwa, kwa sababu hakuna mtu anayependa kuwa karibu na mtu ambaye ana hasira mara kwa mara. Unapokuwa na hasira ni rahisi sana kuharibu mahusiano yako na watu wengine. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa na hali ya kukukimbia au tuseme kutengeneza umbali kati yako na wao. Kwa hiyo mara nyingi sana hasira zinafukuza watu katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa unatawaliwa na hasira ni kama vile unawaambia watu msikae karibu na mimi, kwa sababu wakati wowote ule naweza kuwafanyia kitu kibaya sana katika maisha yenu. Athari ya tatu inaweza kuambatana na kutawaliwa na hasira ni kushambuliwa na magonjwa. Watu wengi sana wenye kutawaliwa na hasira katika maisha yao ni watu ambao hata kinga zao za mwili zinakuwa ni dhoofu. Unapokuwa na hasira unaweza kutawaliwa na magonjwa ya moyo, BP na magonjwa mengine mengi sana yanaweza kuandama endapo utakuwa ni mwenye kutawaliwa na hasira. Kwa hiyo watu wenye hasira ni watu ambao wanaweza kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo hasira hazina madhara tu kwenye mahusiano yako na akili, lakini pia ni hatari sana kwa afya yako. Unapokuwa na hasira hata na uwezo wako kufikiri pia unaweza kushuka chini. Sasa kuna mambo mawili ya msingi sana ambayo unaweza kuyafanya ili kujiepusha na madhara yanayotokana na hasira, kwa sababu ukweli ni kwamba inaweza isiwe rahisi sana kuepuka mambo ya kukusababishia hasira, lakini siku zote kumbuka, wewe unaweza kujizuia katika kufanya mambo fulani fulani pindi hasira inapokuandama. Jambo la kwanza ni kwamba unapokuwa katika mazingira yanayoweza kusababishia hasira, kama unahisi huwezi kudhibiti, jitahidi kuondoka katika eneo hilo, kwa sababu kumbuka, maneno utakayoyatoa ukiwa na hasira hutokuwa na uwezo wa kuyarudisha katika mdomo wako tena. Kwa hiyo unaweza kutamka neno moja tu likakugharimu sana katika maisha yako, na hata kama ukiomba msamaha inakuwa sio rahisi kueleweka, na hata kama watakusamehe lakini sio rahisi kusahau ulichokisema. Jambo la pili unalotakiwa kulifanya unapokuwa na hasira, kila wakati zingatia, usiseme kuhusu mtu ambaye anakusababishia hasira. Sema kuhusu jambo lililokusababishia hasira. Watu wengi sana wanachokosea ni kwamba wanapokuwa na hasira, badala ya kuzungumzia ile ishu ambayo ipo, wanashambulia mtu ambaye ameitoa hiyo ishu. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana unachotakiwa kufanya unapokuwa na hasira, zungumzia jambo lililoleta shida na sio mtu alolizungumzia jambo husika. Wewe unaizungumziaje tafakuri ya leo? Tuachie komenti yako chini ya video hii au tuandikie kupitia kiltvonline@gmail.com au bongodarasahula@gmail.com. Usiache kutembelea tovuti yetu ya www.bongodarasahulu.tk ili uweze kujifunza mengi ya kuongeza maarifa kuelekea mafanikio ya kile ulichokipanga. Pia unaweza kufuatilia mfululizo wa masomo mbalimbali kutoka Akili TV Online kupitia application yetu ya Akili Master. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Google Play Store, kwenye search box utaandika Akili Master na kusearch. Ikishatokea utaipakua na kuinstall kwenye simu yako, na hapo utaweza kufuatilia mfululizo wa video zetu mwanzo mwisho. The Kill Master Man of Vision, Hamza Ramadhani Riziki. Sina la ziada katika tafakuri ya leo. Hadi wakati mwingine, na nikutakia utazamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.